Mpiki alikuwa anaongea uongo. Hawana mgogoro? Hawana mgogoro? Leo ukiwaona kwenye majukwaa, Samia amekosea, Samia amekosea, Tulia amekosea, Tulia amekosea, CCM inakosea. Sio kweli. Ya kwao hawasemi, na mazuri ya CCM hawayasemi, mazuri ya Samia hawasemi, mazuri ya Tulia hawasemi, mazuri ya Maulidi hawasemi. Wanasema mabaya tu, wanasema mabaya tu. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Mama Samia kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi anaiongoza amewapa Chadema mwezi uliopita bilioni 2.9, karibu bilioni 3, milioni 1,900. Hawasemi hapa, hawasemi kwamba Mama Samia zile fedha ambazo hatukupewa wakati wa Magufuli sasa ametupa bilioni 2.9. Na ndio maana wanagombana kwa sababu ya fedha.
Ndugu zangu wana Majengo, niwapongeze nyie kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kuisemea chama na serikali, kazi ambayo anafanya Mheshimiwa Rais na mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini. Kwa ndugu zangu, tuna rais wa kazi, rais ambaye anajali maslahi ya Watanzania, lakini leo tuko Majengo, tutazungumza masuala ya Majengo na Mbeya mjini. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wote wana Majengo mnajua kwamba wana Majengo tulikuwa tunataka tupate viongozi ambao watasapoti maendeleo, sio porojo. Lakini Mama Samia, wote mnajua kwamba shule yetu ya Redi kwamba iko hapo mbele yetu, kipindi kile mama alileta zaidi ya shilingi milioni 30, zilikuwa milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili na ofisi moja. Madarasa mjayaona, mjayaona, na ofisi mmeiona, mjaiona. Hao ndio viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunawataka waje watuongoze ili wana Majengo waendelee kutabasamu na kupata huduma ambazo serikali ni wajibu kuwapatia. Mama Samia oye!
Sisi kama wana Majengo tumechagua viongozi. Tumemchagua Maulidi Jemedari, kijana mashuhuri kabisa, kijana mchapakazi, kijana mwadilifu. Maulidi ni kijana mwadilifu, kijana anayefikika, kijana msikivu, anayeujua utu ni nini. Tuna kiongozi mashuhuri, diwani wetu ni diwani mnyenyekevu kabisa. Nadhani katika jiji la Mbeya sisi ndo tunaongoza kuwa na diwani mnyenyekevu, sisi wana Majengo. Hilo nalisema nikiwa na kifua mbele kabisa, kwa sababu namuamini diwani wangu ni msikivu na mnyenyekevu mkubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa kata ya Majengo, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa tumpe ushirikiano wa kutosha huyu kijana, afanye kazi kwa weledi, afanye kazi za wananchi kwa weledi mkubwa, tusimpe majungu.
Ndugu zangu, endeleeni kumwamini Maulidi. Tumekuja hapa kwa wingi madiwani, sio kwa sababu kwa ajili ya kuja kuwatisha, ila kuonesha Maulidi ni mtu wa watu, tuko naye, tunafanya naye kazi kwa bega kwa bega. Ndugu zangu, tunaposema Mheshimiwa Rais anafanya kazi, anafanya kazi kweli kweli. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi, anafanya kazi kweli kweli, na sisi madiwani tunafanya kazi kweli kweli kwa ushirikiano. Tunaomba mumwache Maulidi afanye kazi, anapambana huko kwenye baraza, anapambana usiku na mchana, na tumaini matunda mtayaona.
Kulikuwa kuna shida ya vifaa vya kufundishia, pia tulitumia nguvu ya mimi diwani pamoja na ndugu yangu pale Rose Kilemile, tuliweza kupeleka vifaa vya kufundishia ambavyo mpaka sasa vinatumika. Pamoja na hayo pia mimi kama diwani niliweza kuanzisha kitu kinaitwa tuzo ya diwani toka mwaka 2020 nilipoingia madarakani mpaka leo. Nadhani wote mnaitambua. Nadhani pia kuna watoto ambao wapo hapa wamewahi kupata zawadi za diwani, au sio jamani? Tuzo za diwani ni tuzo ambazo zinatolewa na mimi diwani, ambazo zinatoa zawadi kwa watoto wenye ufaulu darasani, wanaofanya vizuri kwenye nidhamu, usafi, uongozi bora na vitu vingine. Naweza kuambia kuwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini yuko pamoja na sisi sana sana. Nilitaka nisahau kitu kimoja ambacho ameweza kutugusa wana Majengo katika ujenzi wa shule yetu, katika ujenzi wa fence ya shule yetu ambayo ni nguvu ya wananchi, ilijenga fence. Tuliweza kupata kujenga kwa nguvu ya wananchi, tuliweza kujenga ukuta karibia ya robo tatu, lakini mheshimiwa wetu mbunge wetu aliweza kutupatia simenti 50 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa fence. Kwa hiyo sasa hivi uzio wetu unaendelea na pale ndani tuna simenti zaidi ya 50 ambazo zimetolewa na mbunge wa Mbeya mjini.
Wazazi wa kike na wa kiume, naomba tahadhari. Kata ya Majengo imeanza kuharibika. Mimi kata ya Majengo toka mwaka 87 nipo hapa, sijawahi sikia kuna mtoto amebakwa, sijawahi sikia mtoto amebakwa.
Mama usiongee sana, utaua.
Lakini sasa hivi hili naona linakuja, linakuja hilo, unaona linakuja kutokana na saa zingine sisi wenyewe wazazi, baba na mama, umelala chumba hiki na mtoto kuanzia miaka 15 kuendelea, miaka 6 7.
Ah, wamekuja wabakaji.
Watoto wa sasa hivi wanaangalia TV. Umelala umekata tu chumba kimoja hivi, unaona mtoto halali, ndugu yangu.
Tupo kwenye mstari wa maendeleo makubwa. Hili jiji la Mbeya bado kidogo, haya mamiradi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wa Mheshimiwa mbunge yanakwenda kufanyika, Sugu atafute kazi ya kufanya, kwa sababu jana tu tumesikia mradi wa njia nne barabara ya Igawa mpaka Tunduma. Maana Kahoja walikuwa wanachukulia oh, malori yanachelewa na mizigo yanashindwa kupita Tunduma kumejaa. Sasa njia nne kutoka Igawa mpaka Tunduma. Mheshimiwa Waziri jana anasema katika njia nne za Igawa mpaka Tunduma barabara moja itakuwa kwa ajili ya malori tu. Tunataka nini ndugu zangu zaidi ya hapo? Maana yake kutoka hapa kwenda Igawa tutakuwa tupishani na malori. Malori yana njia yake na sisi tunateleza na njia yetu ndugu zangu. Kwa hiyo tupo kwenye wakati mzuri wa maendeleo. Tuendelee kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu kuanzia wanaowakilisha serikali, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa, wajumbe, lakini na viongozi wengine kuweka mshikamano. Tuepuke propaganda na porojo za Chadema.
Mbeya hatuchagui mtu kwa ajili ya kumwonea huruma. Mbeya tunamchagua mtu, tunataka kiongozi wa kutuletea maendeleo. Wananchi wanataka kujua wewe miaka 10 ulifanya nini na Dr. Tulia miaka 5 kafanya nini. Alafu huna aibu, huna aibu Sugu. Wewe ulivyokuwa mbunge uliona kuna mbunge gani aliyetangulia baada ya wewe anafanya mikutano?